Yo bana, kuelekea tarehe 26 Februari mwaka 2025 ambapo unakuwa ni usiku wa tuzo za Trace Award ambazo zinakutanisha majianti mbalimbali kutokea Afrika ambapo wanakuwa wanaenda kuzipokea tuzo kutokana na vipengele tofauti tofauti ambavyo vinakwenda kutokea. Wasanii mbalimbali kutokea Tanzania watakuwepo akiwemo Diamond Platnumz, akiwepo Rayvanny, pia Harmonize, Zuchu, Nandy, Mbosso Khan, Juma Jux na wengineo kibao ambao wanawania tuzo hizo ambazo zinagawiwa au zitatolewa tarehe 26 pale visiwani Zanzibar. Sasa hii hapa ni A-list ya wasanii ambao wanatajwa kwenda kufanya performance ya juu sana kupitia hilo jukwaa la kugawiwa tuzo la Trace Award mwaka 2025. Hiyo list bana, utamwona Mkali Rema kutokea pale Nigeria ambaye of course amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana. Nafasi ya pili ni Diamond Platnumz kutokea Tanzania ambaye pia anatajwa kuwa kwenye performance ya Trace Awards ambazo zitafanyika tarehe 26 pale visiwani Zanzibar. La tatu ni Fally Ipupa Sobana na wanne ni Official Zuchu ambaye ni pia kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameshow love na mashabiki wake kwamba akiwaomba waendelee kupiga kula katika mchakato ambao unazidi kuendelea katika jukwaa hilo la kuweza kupiga kula. Official Zuchu aliandika, "As a creative director of my show and nawakaribisha kwenye process ya maandalizi ya show yangu ya Trace Awards itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa pili visiwani kwetu Zanzibari. I'm so excited and nervous at the same time, but najua along the process I'm going to learn and enjoy this experience ambayo inanipa nafasi ya kutangaza na kuonesha kipaji changu. So please vote for your girl." Nenda kwenye page ya Trace Awards, linki kwa bio yao, ukapige kula mara nyingi uwezavyo. Ambapo hapo Khadija Kopa akaja kucomment kwa chini yake kaandika, "Simama imara mama, usiteleke kazi, usitetereke kazi kazi, tunakutegemea mwanangu kipenzi." Sasa sisi hii inaonyesha kwamba ule mchakato kuweza kupiga kula katika tuzo Trace Award of course uko serious sana, na ndio maana Zuchu ameweza kuingia kwenye hiyo performance ya wasanii ambao watafanya show hiyo bana. Lakini nafasi ya mtu wa nne ambaye anaitwa Tyler ICU bana ni mmoja wa wasanii ambao wanatoka South Africa kwenye A-list ya mapiano bana, kwenye zile mapiano kama Sholabam na zinginezo ambazo zimekuwa zikidunda, basi ameweza kutokea mtu mzima. Sasa mwingine ni Yemi Alade kutoka Nigeria ambaye pia ameweza kuonekana kwenye wasanii ambao wanaweza kufanya performance bana kwenye siku ya tuzo Trace Award. Lakini mwingine ni Black Sherif na mwingine ni DDP, lakini mwingine ni Juma Jux bana kutokea nyumbani Tanzania ambaye anatamba na kibao chake kinaitwa Si Mimi Tu. Lakini mwingine ni King Promise ambaye kutoka huko Ghana bana, naye pia atafanya performance kwenye usiku wa Trace Award tuzo hizo tarehe 26 mwezi wa pili 2025. Mtu wa mwisho ni Konde Boy kutokea Konde Gang, lakini pia na yeye pia atakuwepo kwenye wasanii ambao watafanya performance kwa hali ya juu sana. Sasa msanii gani ambaye unatamani kuiona performance yake siku huo wa tarehe 26 mwezi wa pili? Sehemu ni moja tu, andika komenti yako hapo, mimi nitapita nayo baadaye sana. See you next time.